Mmoja aliyekamatwa jana akiuza karatasi ghushi za mtihani wa KCSE anafikishwa mahakamani leo. Hebu sasa tuvuke hadi katika kaunti ya Nakuru, katika mahakama hiyo ya Nakuru ambapo tunaungana na mwandishi wetu Chichi Josephine aliye eneo hilo atueleze zaidi. Chichi Josephine, ni kipi kinajiri na ni kipi ambacho tunatarajia kuhusiana na kisa hiki?
Naam, Joash, ni kweli na kuja mubashara kutoka kwenye lango la mahakama ya Nakuru ambapo nimeweza kufika hapa kufuatilia kesi ya kijana wa miaka 23 ambaye ni Collins Kipchumba ambaye aliweza kukamatwa hapo jana eneo la Kiamunyi ambapo aliweza kukamatwa na karatasi ghushi za mtihani wa mwaka 2024 za KCSE. Inaelekea kwamba Kipchumba aliweza kukamatwa nyumbani kwake ambapo alikuwa akiuza na alikuwa pia ameweza kufungua mitandao kwenye mitandao ya WhatsApp, vikundi kwenye mitandao ya WhatsApp na Telegram ambapo alikuwa akiendeleza shughuli ya kuweza kuuza karatasi ghushi za mtihani wa mwaka 2024. Naelekea kwamba pia alikuwa akitumia ama akifanya shughuli zima ya chini ya jina la Dorothy Jerop, ambapo hiyo mmojawapo ya kosa ambalo huyo ambaye ni Collins atakuwa akishtakiwa nalo. Hivyo basi nikaweza kufika hapa ili kuweza kufuatilia kesi hii, na ieleweke kwamba kulingana na ripoti ya DCI huyu ambaye ni Collins ni mmoja ambaye ana shahada ya human resource, na hivyo basi ni kijana ambaye anasemekana kuwa na taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea na kuhusiana pia na karatasi za mtihani wa KCSE mwaka 2024. Na hivyo basi niko hapa ili kuweza kusubiri kuona ni nini ambacho kitajiri, na ile kwamba anasubiriwa tu kuwa ataweza kuwasilishwa hapa kwenye mahakama ya Nakuru ili kuweza kusomewa mashtaka. Na kwa sasa Collins ameweza kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Central, na labda muda mifupi ama muda mchache utakaokuwa ukifika yule ambaye ni Collins atakuwa akiwasilishwa. Lakini pia kumekuwa tu na ripoti kutoka kwa DCI ambapo walisema walipokuwa wakifika kwenye nyumba yake hawakufanya tu upekuzi ama hawakuweza kuhitajika kufanya upekuzi zaidi, maana waliweza kumpata Collins akiwa akiendeleza shughuli yake, na kama nilivyokueleza aliweza kukamatwa hapo jana akiwa nyumbani kwake. Na pia zaidi ya yote Collins amekuwa akitafutwa kwa muda, maana kulikuweko tuna wale ambao ni wazazi ambao walikuwa wamesema walikuwa wameuziwa karatasi ambazo kwao walihisi kana kwamba ni gushi. Hivyo basi labda kunatarajiwa kuwa kutakuwa na wale ambao ni mashahidi, lakini ni swala ambalo bado tunazidi kusubiria kuona ni nini ambacho kitajiri wakati ambapo Collins Kipchumba atakuwa akiwasilishwa kwenye mahakama ya Nakuru, na kama nilivyosema atakuwa akiwasilishwa ili kuweza kusomewa mashtaka ambayo ni dhidi ya kuweza kujihusisha na shughuli zima ya udanganyifu wa mitihani, na inaelewa kwamba ni swala ambalo limetiliwa mkazo hususan na ile ambayo ni idara ya elimu, na pia tukaweza kuona viongozi katika sekta ya elimu wakiweza kukemea swala hili, na hivyo basi tunazidi tu kuona ama tutazidi tu kusubiri kuona ni nini ambacho kitajiri, na labda Collins atakapowasilishwa mahakamani atakuwa akisomewa mashtaka aina ngapi, na labda hapo ndipo nitakuwa nikija mara tena moja kwa moja kwa juza watazamaji wetu kipi ambacho kitakuwa kikijiri. Kwa sasa Joash, niruhusu tu niweze kuzamia swala hili. Kama nilivyokuarifu mtazamaji wangu ni kwamba niko kwenye lango la mahakama ya Nakuru, iwapo unaona kwenye kiwambo chako, na ninazidi kufuatilia kesi ya mmoja Collins Kipchumba, kijana wa miaka 23 ambaye aliweza kukamatwa hapo jana. Ameweza kujihusisha na shughuli ya udanganyifu au mitihani ya mwaka 2024 ambayo ni mtihani wa KCSE. Josh, kwa sasa niruhusu tu nizamie swala hili, nitakuwa nikilivalia njuga kwa undani zaidi, na labda nitakuwa nikija moja kwa moja kwa juza watazamaji wetu kipi ambacho kitakuwa kijiri kutoka kwenye mahakama ya Nakuru. Kutoka kwangu sina la ziada Joash, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu Chichi Josephine akitutaarifu kuhusiana na